La Mungu, karibu katika chaneli yetu pendwa ya Gari Kiganjani Mwako. Kwa majina naitwa Edgar Luiza. Leo napenda kushare na wewe madhara yatokanayo na kutoboka kwa exhaust manifold au pipe ya exhaust. Kumekuwa na sitofahamu kwa baadhi ya watu wengi kutokujua sababu au madhara yatokanayo na kutoboka kwa vifaa hivi. Vifaa hivi vipo kwa kusudi la kutoa hewa chafu ndani ya injini, lakini hata kama inatoa hewa chafu ndani ya injini, kipindi muundaji wa gari lako alivyokuwa analiunda, alilimiti au alipanga kiwango cha hewa chafu kitoke kwa kiwango kinachostahiki kutokana na nguvu ya injini ilivyo kwenye gari lako. Hivyo endapo hewa chafu ikitoka tofauti na muundaji wa gari lako alivyounda, itapelekea mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, ulaji wa mafuta utaongezeka tofauti na muundaji wa gari alivyokusudia. Sababu ya pili, utasikia kelele za injini za tofauti. Exhaust manifold au pipe ya exhaust ikitoboka, muungurumo wa gari lako utakuwa ni tofauti. Dhara la pili, itapelekea kelele kwenye injini ya gari lako au kelele kwenye gari lako pindi exhaust manifold au exhaust pipe inapokuwa imetoboka. Wakati muundaji wa gari lako alivyokuwa analiunda, alilimiti muungurumo wa gari lako. Hivyo exhaust manifold au exhaust pipe inapotoboka, muungurumo unakuwa ni tofauti na kupelekea adha kwa jamii au adha kwako pia, maana utasikia muungurumo tofauti na ule uliotarajia. Hivyo endapo ukisikia injini yako imetoa muungurumo tofauti, tambua ni kiashiria mojawapo kwamba injini yako inatoa hewa tofauti na kusudi la muundaji wa gari lako alivyokuwa amekusudia. Hivyo wahi au unatakiwa kutatua tatizo hilo kabla matatizo mbalimbali hayajatokea kwenye injini ya gari lako.